Na kitu kinachokuza akili ni kuoa na kuolewa.
Amina.
Kijana uliyoko hapo, utakapogoma kuoa, akili zako zitadumaa. Kadri muda unavyoendelea, akili zako zitazidi kushuka. Na wengi wanaona eti ndoa, oh, matatizo, shida. Shida ndio zinazokuza akili. Shida zinafanya akili zako katika kufikiri fikiri ndipo zinakuwa, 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 unakuwa mtu mwenye mawazo mapana. Hata ukiitwa kwa watu unaweza kutoa mawazo mapana. Hawa wanaume sikia, huwa hawalali usiku. Nendeni leo mkilala, halafu amka saa 9, utakuta huyu baba anageuka. Ni kugeuka geuka tu. Mbolea, mbegu bado. Wewe umelala mbwe. Yeye anawaza mbegu na mbolea. Lakini wewe usioa na kuolewa, yaani unakuwa kama ile pumba. Yale mpunga ikishakobolewa ile ndio inakuwa kama akili yako wewe. Inakuwa akili nyepesi isiyofikiri vizuri. Kuoa ni baraka.
Amina.
Sikia, kuoa ni nini?
Baraka.
Ni baraka. Waombeeni waume zenu. Hawa wanaume wanapohangaika, unakuta amejenga kibanda hapo, amejenga kanyumba pale. Wewe ombea sana, anakujengea wewe. Na hiyo wanaume, wanawake wengi akili zao si nzuri. Wako hapa akili zao ni pumbavu sana. Yele yote anahangaika asubuhi, ameamka, amekwenda, amerudi, ni mahangaiko yake yote na kuhangaikia wewe. Halafu uelewe vizuri, halafu unakuwa na kiburi. Yeye aliyeolewa, mwanamke aliyeolewa hujishughulisha jinsi ya kumpetipeti mwanaume. Yaani uwe unamjali. Wanaume hawa huwa wana shida moja, hawakawii kukata tamaa. Ni watu wanahuzunika, wakifadhaishwa wanafadhaika haraka haraka. Ndio maana tukija na daktari hapa tupime wenye BP, tutakuta wanaume wote karibu tuna BP hapa. BP za kupanda na kushuka.